Gilly Bonny Online TV.
Sasa narudi pale kwa kuniambia kwamba inawezekana Lissu na Mbowe hawa kwenye chama hawana makubaliano mazuri, na ndio maana Lissu anathibitisha kuwa huyo anavyosema anafanya kiuni, kwa sababu haya makubaliano ya yeye Mbowe kutangaza kuwa ni rais, chama inawezekana ifahamu. Sababu chama kama kingefahamu, Lissu akiwa kama yuko ndani ya chama iko cha Chadema asingeweza kuongea hii kauli. Ina maana anaongea hii kauli, maana yake hapa makubaliano sasa ya Mbowe kwenda kugombea chama Chadema akifahamu, na Tundu Lissu kwenda kugombea chama kama Chadema akifahamu, ila isipokuwa kwa sababu Mbowe alijichukulia kwamba yeye ni mkubwa zaidi na yeye ni kiongozi wa chama na yeye ni mwasisi wa chama, kwa hiyo inawezekana yeye ndo akawa mgombea kwa sababu ya kutumia cheo chake na nafasi aliyonayo.
Basi hawana maelewano mazuri, hawana maelewano mazuri, ndio maana imetokea hivyo. Kwa chama wanazidi kukiua, wanazidi kukidhoofisha chama. Kadri wanavyozidi kuwa na migogoro, wanazidi kuwachanganya nani wananchi wao, wanazidi kujichanganya.
Sasa mimi naona yani kwenye chama naona hakuna uelewano. Alafu pili, mimi naona kwa sababu Mbowe toka mara kwanza kabisa aliona kwanza wewe toka mara kwanza yule bwana alikuwa hana mvuto wa mashabiki. Ina maana ndio maana unaona mara kwanza kabisa alimchukua yule nani yule alikuwa nani akagombea. Achana Lowassa nani? Slaa akagombea. Kweli alipata nani wengi, wanachama wengi. Slaa alivyotoka akaja kumchukua Lowassa akagombea. Umeona bana, kweli akapata nani wana nani wengi. Alivyotoka tena hapa akaja kumchukua Lissu. Umeona bwana, lakini sasa hivi baada mpaka kujitangaza yeye kwamba anataka agombee kuwa rais, ina maana pale ule ni mdogo, kwa sababu nataka kuangalia Lissu ana ushawishi mkubwa kuliko Mbowe. Sasa sijajua pale kuna tatizo gani mpaka yeye leo Mbowe anaamua atangaze mwenyewe kwamba anataka kugombea urais 2010 na ngapi? 25. Umeona bwana. Kwa hiyo ina maana pale Lissu alikuwa na ushawishi mkubwa kuliko Mbowe. Sasa mimi ninachoona pale nahisi kuna sitofahamu, nahisi kuna kutoelewana kidogo, ndio maana huyu akaamua atangaze mwenyewe. Sababu sijui kuna mtu anaweza kumweka mtu mwingine zaidi ya Lissu agombee, ndio maana akaamua ajitangaze mwenyewe kwamba atagombea. Mimi kwa hapo naona msukumo utakuwa mdogo sana. Msukumo ni mdogo sana, na hapa chama wanazidi kukiua. Kwa sababu Mbowe hana msukumo mkubwa kama alivyokuwa na msukumo Lissu. Mimi siwezi kujua kama akatumia ubabe kwa sababu sijui pale kuna makubaliano gani au kuna matatizo gani mpaka yeye anaamua. Hatuwezi kujua akatumia ubabe. Ina maana kwa sababu yeye Mbowe hiki chama kweli katoka nacho mbali, lakini kuna kuwaga na vikao vya chama vya makubaliano kati ya yeye na ni Mbowe na Lissu. Sasa sijui labda yeye Mbowe kaanza kutangaza kabla hawajaweka mkutano wa kubaliana kama anatangaza wewe kama anagombea urais 2020 ngapi hiyo. Umeona bwana? Ina maana Mbowe kusema katumia ubabe, mimi sijajua kama katumia ubabe, ila mimi nahisi hakuna makubaliano, yani hakuna uelewano ndani ya chama, hakuna uelewano ndani.
Mimi kwa hili nalo la kusema kati ya Mbowe na Lissu, sawa eh? Kama kwa kugombea hii 2025, akigombea Mbowe najua atakuwa hana watu wengi kwa sababu hana mfumuko wa watu, lakini Lissu tayari ana watu wengi, sawa bwana, na akishapambana miaka mingi kugombea, sawa bwana. Ila sasa kama kuna mvurugano ndani ya chama, patakuwa pana mvurugano ndani ya chama, lakini mtu huwezi kukurupuka tu useme kwamba mimi nataka kugombea kitu fulani. Mbowe pale katumia ubabe. Inaonekana ndani ya chama mle kuna mvurugano. Ndani ya chama inaonekana kuna mvurugano. Ilibidi wakae wakubaliane, sawa, wamsimamishe nani kama miaka yote anavyokaa na kukubaliana, sawa. Lakini sasa inafikia mtu unakurupuka, sawa bwana. Na imani hata kama atasema yeye anagombea kwa huo wa muhula 2025, sawa bwana, hata kuwa na watu wengi, kwa sababu huyu alikuwa anagombea Slaa, sawa bwana. Sawa, Lissu ina maana ana watu wengi tayari, ana mchemko wa watu, ana msisimko na watu.
Actually ni kutaka tukusema kwamba labda ndani ya Chadema kuna fukuto la madaraka. Mtu anawahi kujitangaza mapema kabla ya muda halisi ama ya chama hakijatoa mgombea wake. Nafikiri ni fukuto tu, ni kutaka kujaribu kuzoa kula sehemu fulani, ama anaona kwamba mtu fulani tukisubiria sehemu fulani ya demokrasia itende kazi, basi anaona anaweza akafanya nini, Anaweza kama amebwagwa. Kwa hiyo ndio maana anawahi kujitangaza. Sio mara ya kwanza kwa Mbowe kujitangaza kugombea urais. Nakumbuka, kama mtakumbuka, hata kipindi cha kile cha marehemu nani, nafikiri Mkapa, ile awamu ya pili alijitangaza mapema kwamba anagombea. Sasa nafikiri ni figisu tu za kisiasa, lakini once itakapotokea basi kwa njia moja ama nyingine atakuwa amekidhorotesha chama chake. Hiyo pia inategemea na uhalisia kaji chama kiko vipi, chama kimejiimarisha vipi, kwa sababu tumeona tunapoelekea kwenye chaguzi nyingi, ukweli usiopingika ni kwamba Chadema huwa kidogo inakuwa na mtafaruku, aidha kwa watu wake wengine kutoka ama nini. Labda bahati tu walioipata kwa Chadema ni kipindi kile Lowassa alipotoka CCM, watu wengi walikwenda kwa sababu ya Lowassa, lakini toka kutopata mgombea mwenye nguvu, basi imekuwa ni desturi ya huyu bwana mkubwa kuweza kujitangaza mapema. Nafikiri ni mbinu tu za kisiasa, aidha kwa kuzorotesha chama na kuwavunja moyo wenye nia ya kutaka kugombea mapema zaidi. Nafikiri kidemokrasia na chama jinsi kilivyo kinavyojipambanua mbele za watu kama ni chama cha demokrasia, angesubiri demokrasia ichukue nafasi yake. Nafikiri kusingekuwa na shida yoyote. Hatima ya Lissu, yule bwana naye atabiriki. Anaweza, Lissu hawezi kuondoka kwenye chama cha Chadema, bali kikubwa Lissu anaweza kuondoka nchi kimbilia wa mishoni baada ya kuona figisu zinatokea katika chama chake. Sikupenda kutumia neno la ubabe, nimependa kutumia neno kwamba amewahi demokrasia. Demokrasia haijachukua nafasi, yeye kajitangaza. Kwa njia moja ama nyingine, sipingani na yule aliyosema ametumia ubabe, na mimi nilikuwa naelekea huko huko, ila kwa sababu mimi maneno yangu hayakuwa makali sana kwamba ametumia ubabe, neno moja kali. Tunatumia tu neno la zuri la kidemokrasia kwamba amepola demokrasia.
Kwa hiyo mimi ukiniambia habari ya Mbowe pale kutangaza kwamba anajiandaa kugombea uchaguzi 2025, mimi namuona hana tija kwangu mimi. Huyu mwenyekiti wa sasa hivi wa CCM ambaye ndo rais Mama Samia, rais ambaye wa awamu ya sita, sioni mapungufu aliyoyafanya. Namuona anachokifanya ni cha faida. Sasa kwa uzoefu wangu wa chama, huwezi kumwona makamu mwenyekiti ndo aligombea urais alafu mwenyekiti anatangaza yeye bila mkutano. Wao wenyewe kwanza wajitafakari kwenye chama chao, wakae wamalize tofauti za kwenye chama. Turudi kwenye wabunge 19 wale ambao walikuja wakapewa jina la kupachikwa lile COVID-19. Turudi pale tu, pale panatupa picha. Hakuna chama cha upinzani kinaweza kutuongoza tukakaa katika msimamo mzuri na tukawa na maisha mazuri. Hakuna zaidi ya CCM. Kwa mtazamo wangu mimi, kwanza ndio maana nikakwambiaje, wao wenyewe Chadema wakae wajisafishe. Mbowe alikutana na mama, mama akakunjua roho. Huyu mama ni mtu wa watu, akakunjua roho akamwambia fanya mikutano yako, njoo tusitukanane, yani tuheshimiane, tuongeze tunadi sera zetu kwa wananchi. Kila mtu atukubali kwa sera zetu, tusifikie hatua kufanya matusi, tusichafuane. Na ndio siasa bora. Mwanasiasa aliyeiva hawezi kupanda jukwani akamtukana mwenzie. Mama ni mtu mzuri wa kuungwa mkono na wa kuigwa. Mama ndo, kama unakumbuka Tundu Lissu alipopigwa risasi alivyokuwa Nairobi, mama ndo kiongozi wa kwanza ndani ya serikali, ndani ya chama kwenda kumjulia hali hospitali akiwa Nairobi. Mama huyo huyo ndio kiongozi wa kwanza kwenda Uturuki, akaenda kumjulia hali na akamwambia kaka, mage sio mwanangu, kaka rudi, yale yamefanya yamekwisha, rudi tuendeleze nchi, njoo tupambane kwenye hoja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment.
Gilly Bonny Online TV.